Kujifunza maneno ya Mungu tena. Somo letu litakwenda kwa watu wanabadilika wakiwa na fedha na mali kwa njia hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanabadilika wakiwa na mali na fedha kwa njia hizi. Leo ni siku njema tena, Mungu ametuwezesha. Kwa neema hii tutakwenda kujifunza neno letu hilo, ama katika somo hilo la watu wanabadilika wakiwa na fedha na mali kwa njia hizi. Tutakwenda kuziona ni njia gani ambazo watu wanabadilika na ni mapokeo gani ambayo watu wanayapokea wakipata fedha mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kuchukua mifano katika maisha tunayoishi sasa hivi, lakini vile vile tutakwenda kuchukua mifano katika maandiko matakatifu ya Mungu kwa watu wanaobadilika ama fedha na mahali zinawafanya watu wabadilike kwa njia zipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kwa njia zipi tu, yani mtu anabadilika anapoona fedha ama mahali. Kwanza ieleweke kwamba mahali na fedha ni vitu viwili tofauti. Mahali, neno mahali ni vitu anavyovimiliki mtu. Labda mtu ana nyumba, mtu ana mashamba, mtu amewekeza katika vitu tofauti tofauti, hiyo ndio inaitwa mahali. Lakini kuna mtu ambaye ana pesa tu lakini hana mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiona Biblia inasema kwamba vyote vilivyo katika dunia vyote ni mahali ya Bwana. Haijasema kwamba ni pesa za Mungu, hapana, ama ni pesa za Bwana, hapana. Ni mahali za Bwana. Ina maana kwamba ndege warukao, samaki wa baharini, unaona, wanyama wanaotembea katika nchi, vyote ni mahali ya Bwana. Mwanadamu, miti, mimea, vyote ni mahali ya Bwana, wala sio pesa, ni mahali za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla sijaendelea, Biblia inatukumbusha kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kwamba katika vyote hivi ambavyo ni mahali na fedha, kwanza umtafute Mungu kabla ya kuvipata hivyo, maana Mungu atakuzidishia, kwa sababu vyote vilivyo katika ulimwengu huu ni mahali yake yeye. Kwa unapomtafuta yeye kwanza, kisha baada ya hapo yeye atakuzidishia, ndo mahali unayoyataka atakupa, na fedha unapozitaka fedha atakupa. Lakini kwa nini somo letu ni watu wanabadilika wakiwa na mahali na fedha? Wanaobadilika wengi ni wale ambao wanazitafuta pesa, ama wanapozitafuta pesa wanawekeza katika vitu tofauti, ndo wanakuwa na mahali, wanakosa kuanza kumshirikisha Mungu. Na kuna yawezekana wanaweza wakamshirikisha Mungu, lakini wanapopata yale mahali ama wanapozipata zile fedha, wanakaa mbali na Mungu. Hicho ndio kinachokuwa kibaya, kwa sababu wanapoanza matumizi yao ya fedha na matumizi yao ya kuzitumia mahali zao, wanamsahau Mungu, wanabadilika kabisa. Kwa nini nasema hivyo? Utakuta kuna mtu alimwomba Mungu, Mungu nikipata gari, Mungu mimi nikinunua nyumba Marekani, Mungu mimi nikiwekeza Afrika nitakutumikia, ama mimi Mungu nikifanya hivi nitakutolea nadhiri ya kitu fulani. Unaona? Ama Mungu mimi nikizaa mtoto wangu atakutumikia, ama mimi nitakutumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu anaposema hivyo, anapokuja sasa kupata kila alichokiomba, badala ya hapo anamsahau Mungu, anaanza kuvitumia kama apendavyo yeye. Anashindwa kumshirikisha Mungu. Ndio unakuta mtu anabadilika kwa sababu ameona mahali na fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kusoma kitabu chetu cha Timotheo wa kwanza 6:10. Timotheo wa kwanza 6:10 inatuambia je? Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza 6:10. Yes. Timotheo wa kwanza 6:10 inasema hivi: Maana shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Maana shina moja ya mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani, kujichoma kwa maumivu mengi. Tena narudia, maana shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha. Shina moja ya mabaya kila namna ni kupenda fedha. Watu wengi wanapenda fedha ambayo ni pesa. Watu wengi wanapenda pesa sana kuliko kumpenda Mungu ndani yao. Watu wengi wanapenda kuwa na mahali nyingi sana kuliko kuwa na Mungu ndani yao. Watu wengi wanapenda kumiliki vitu vingi sana kuliko kumiliki Kristo ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanapenda sana kuwa na pesa, lakini ni vigumu sana ama watu wa namna hiyo kukuwa na Mungu ndani yao. Akumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu ni ama somo letu kuu la siku ya leo ni watu wanabadilika wakiwa na mahali na fedha kwa njia hizi. Maana shina moja, shina moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu mwanadamu anapopata fedha, anapopata mahali mengi kwa maisha yake, inakuwa ni rahisi sana kumsahau Mungu. Inakuwa ni rahisi sana kumsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda watu wengi watasema kwamba mbona Mfalme Suleiman alikuwa tajiri, alikuwa na hivi, alikuwa na madhahabu na 1 2 3, lakini mbona kumsahau Kristo? Kuna mabaya aliyoyafanya pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana alimwambia Kristo ampe hekima, ndiyo. Ndiyo, alimwomba Kristo ampe hekima ya kuzitumia mahali zake, lakini ni wachache walio kama Mfalme Suleiman. Ni wachache sana. Ni wachache sana. Kwa hiyo ni wengi sana ambao wakipata mahali na fedha wanapata mabadiliko, wanabadilika kabisa. Hebu tu piga picha yule aliyemuuzisha Kristo. Mahali tu, pesa zilimfanya mtu anamuuzisha mtu wa karibu na yeye, ndugu wa karibu na yeye, kwa sababu ya kitu pesa, mtu anabadilika. Ni sawa na wewe, haujawa na pesa, lakini kabla hujawa na pesa, unajua mtu akili zinakuwa ziko vizuri kabisa. Mtu anapanga kwamba mimi nikipata fedha, fedha zangu nitatumia kwa 1 2 3, nitanunua nyumba, nitanunua hiki na hiki, 1 2 3. Lakini mtu anapoingia company, anapopata zile fedha sasa, akili tena zinabadilika vile alivyokuwa akivipanga. Litazame, yani piga picha, watu wengi wako hivi sana. Yaani mtu sasa akipata pesa, kile alichokuwa anakipanga akifanye, labda alikuwa anapanga anunue gari, labda alikuwa anapanga kwamba nikipata pesa nitasaidia baadhi ya mayatima walioko Afrika, ama nitaisaidia kanisa kununua labda kidari, labda nini, labda nitaisaidia kwaya kununua kitu fulani 1 2 3. Lakini anapopata pesa, zinapoikaa mkononi, akili zinabadilika. Ndio maana tunaposema pesa ni ibilisi, mkubaliane na hicho kitu. Akili zinabadilika. Mtu kama alikuwa anapanga kununua nyumba, amekuwa kwenye vilewe. Mtu kama alikuwa anapanga kwenye aishapata pesa zake afanye hivi, anakuwa kwenye wanawake kwa kufanya uzinifu na mengineo. Yaani pesa zinambadilisha mtu kufanya mambo yasiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tusome Mathayo 19:24. Mathayo 19:24 inatuambiaje? Watu wanabadilika. 19 19:24. Watu wanabadilika kwa sababu ya fedha. Mtu anapopata pesa anabadilika. Aliyekuwa rafiki mwema kwako anabadilika kwa sababu ya pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. 24 nasema hivi, nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni vigumu sana. Ngamia aweza kupenya katika tundu la sindano, lakini ni vigumu sana kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni vigumu kwake tajiri. Ni vigumu, yani mtu aliye na fedha, mtu aliye na mahali mengi sana, ni vigumu sana kwake kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa sababu ni mtu kwanza ambaye hana karibu na maombi tena sana. Kwa sababu ni mtu ambaye hana shida, hana mali mengi. Ni mtu ambaye sio acha niongee kwa lugha hii tu fupi. Yaani nitasema sio kumtegemea Mungu sana kwa kusema Mungu nisaidie hiki na kile, nisaidie gari, kwa sababu vyote anavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda tu uhai. So inakuwa ni vigumu sana huyo mtu kukaa karibu na Kristo. Sina maana kwamba uwe maskini, kwamba usikose fedha wala usikose mahali kwenye maisha yako. Hapana. Maana yangu ni kwamba inabidi uwe na mahali za kiasi ili usikuje kumsahau Kristo. Kwa sababu mahali na fedha nyingi zinamfanya mtu abadilike vile alivyokuwa akivipanga, inakuwa ni vigumu kwake kuvitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa ni vigumu kwake kuvitimiza. Inakuwa ni vigumu kwake kuvitimiza, na ndio maana Biblia inasema kwamba na siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe na mengineo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya mahali ya watu akili kubadilika wanapopata pesa, mahali au fedha, watu wanabadilika kifikra, watu wanabadilika kiakili. Ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mtu anamuua nduguye kwa sababu ya pesa. Mtu anamtoa mtoto aliyemzaa kafara kwa sababu ya pesa. Mtu anamroga mwanaye kwa sababu ya pesa. Mtu anamuibia mtu mwingine kwa sababu ya kitu kinaitwa pesa. Mtu anabadilika anapoona pesa. Mtu anaambia nenda ukamharibu ule mtu pamoja na ndoa yake, nitakulipa pesa. Anakuwa ni rahisi kwa sababu ya pesa. Pesa ni ibilisi. Hatujakataa usiwe na pesa, lakini pesa ni ibilisi. Mahali zinabadilisha watu. Tusome Luka 12:15. Luka 12:15. Luka 12:15. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 12:15 inasema hivi: akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haupo katika vitu alivyo navyo. Somo nzuri sana hili. Ili andiko nimelipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima wa mtu haupo katika vitu alivyo navyo. Uzima wako wewe haupo katika vitu ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima wako wewe haupo katika mahali utakayokuwa nayo, utakayomiliki. Hapana. Uzima wako wewe haupo katika hiyo gari unayoitembelea sasa hivi ambayo kila mtu anakusifia kwa hiyo. Uzima wako wewe haupo katika watoto uliowazaa. Uzima wako wewe haupo katika mahali ulio nayo. Uzima wako haupo katika pesa ulizo nazo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mali na vyote vijazavyo dunia hii ni mahali za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na vyote utaviacha. Walikufa matajiri wangapi? Waliacha vingapi kwenye ulimwengu? Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya wazee hayajadanganya kwamba namwachia mwanangu urithi, nikifa atabaki na hivi. Ni kwa sababu anajua hakifa hataenda na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uzima wako wewe haupo katika vitu ulivyo navyo.
ambavyo wewe unaviwekea kiburi. Unakuwa na mahali mengi, lakini ni mtu ambaye huwezi ukasaidia. Unakuwa na pesa nyingi, lakini ni mgumu sana kutoa. Ni mbanizi wa kutoa fedha. Unajua kwamba uzima wako haupo katika pesa ulio nayo. Usiweke kiburi kwenye pesa ulizo nazo, kwa sababu huko hakuna uzima wako. Uzima wako upo kwenye kuko Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia Anania na Safira, labda tusome kitabu hapa, kitabu ili tuone Anania na Safira na wana wa Eli walipokula mali za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie historia ya Anania na Safira ambaye ni mkewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Marko kwanza, Marko 8:36. Marko 8:36 inasema hivi: kwa kuwa itamfaidi mtu nini kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Kwa kuwa itamfaidi mtu nini kupata ulimwengu mzima na akapata hasara ya nafsi yake? Hiyo inamaanisha nini? Itakufaidi nini? Bwana Yesu asifiwe. Itakufaidi nini kupata ulimwengu mzima? Itakufaidi nini kuwa na pesa nyingi? Itakufaidi nini kuwa na watoto wengi, lakini mwishowe ukaipata hasara nafsi yako, mwishowe ukapata maangamizo ya moyo wako? Itakufaidi nini kuwa na vyote hivyo alafu mwishowe ukakuwa mtu ambaye moyo wako ama nafsi yako imeingia katika hatari? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani itakufaidi nini kuupata ulimwengu mzima? Uzima wako haupo katika vitu ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Uzima wako upo kwa Kristo, kwa sababu yeye ndo aliyekuumba, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sura yetu ama kwa mfano wetu ni kwamba katika hali yetu, yaani Mungu anataka kumaanisha kwamba kwa tabia zangu, kwa hali ya kiungu, kwa hali ya Mungu, yani kwa hali, yani sijui nisemeje. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa hiyo uzima wako upo kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tu Matendo ya Mitume hapa 5. Matendo ya Mitume 5:1. Matendo ya Mitume 5:1 inasemaje? Matendo ya Mitume 5:1. Matendo ya Mitume 5:1 inasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali mbili, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake mkewe, naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. 3 Petro akasema, Anania, kwa nini Shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikukuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno ili moyoni mwako? Ukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Thamani ya kiwanja alichouza Anania na Safira kilikuwa chenye thamani kubwa sana. Lakini ilipotokea Petro anamuuliza Anania kwamba kwa nini unataka kudanganya kwa mahali uliouza kiwanja hicho? Kwa maana sehemu katika thamani ya fedha ama ya pesa ulizouza kiwanja hicho, mali kiasi kikubwa, kwamba usifikiri kwamba unamdanganya mwanadamu, bali unamdanganya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tena narudia kusema vyote vilivyo katika ulimwengu ni mali za Bwana. Unapopata kazi, ndugu yangu, hichi kitu kuna watu wanashindwa kuelewa. Unapopata kazi, Unapata malipo mengi kwenye kazi hiyo ambayo wewe umepata na unaitumikia kwa hela nyingi sana. Jaribu kuwa unatoa fungu la kumi, kwa sababu kama hufanyi hivyo unamuibia Bwana na wewe ni Anania. Anania alifikiria kwamba anamdanganya mwanadamu, kumbe anamdanganya Bwana, lakini kwa sababu ya kuiba mali za Bwana alipata kufa. Mkewe naye alikufa kwa sababu si walishirikiana. Watu mkishirikiana kufanya dhambi nyote ni wafu walio hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopata kazi yenye malipo mengi, jaribu kuwa unatoa fungu la kumi. Kuna watu wanapopata kazi, yani mtu anakwenda kununua kilato cha dala 200, anashindwa kumtolea hata Bwana fungu la kumi. Na kabla hajapata kazi alimwomba Mungu, nisaidie, nikipata kazi Bwana Yesu nitakushukuru sana. Lakini atakapopata kazi, ndio maana nakwambia watu wanabadilika wanapopata mahali. Hebu niambie Anania, ina maana kwamba hiyo shamba Mungu ndo alimfanya ipate hiyo shamba. Kila chochote kile unachokipata unapata ni kwa neema za Mungu, kwa sababu ni mali yake yeye. Hajakupashia uzichezee, bali uzitumie kama apendavyo na umtukuze yeye kwa mali, kwa hizo mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye atakapokupa mali na umgawie na mwingine. Yesu alikuwa akiwaambia watu katika makutano, unapokuwa na nguo mbili mpashie mwingine nguo moja na wewe ubaki na moja. Unapokuwa na matunda mawili mgawie mwingine na wewe ubaki na lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vyote vilivyo katika ulimwengu ni mahali za Bwana. Usibadilike kwa sababu umepata gari. Unakosa kuwapashia wengine usafiri wa kwenda sehemu ama mahala fulani. Unaweka kiburi. Hiyo gari utaiacha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Una vyakula vingi ndani kwako, lakini unawanyima watu vyakula. Wageni wanakuja wanaenda bila kula, na una vyakula ndani ya nyumba. Jua sio mali yako, ni ya Bwana. Unapofanya hivyo unakosea. Unapofanya hivyo unakosea, unakula mali za Bwana peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Jaribuni kuwa mnatoa fungu la kumi, mwache kuwa wabanizi, maana si vya kwako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio vya kwako peke yako wewe. Anania walikufa kwa sababu ya mali za Bwana. Wana wa Heli nao vile vile walikufa kwa sababu ya mali za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapokula mahali za Bwana, wewe utakufa. Utakufa kwa sababu sio mahali zako, ni wizi. Ni sawa walifanya wizi Anania na Safira mkeo, walifanya ni wizi. Na unapokula mali za Bwana ni wizi kwa sababu sio za kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mali zisikubadilishe. Kuna watu wanafikiria kupata pesa ni jambo rahisi. Hapana. Hela zinatafutwa, lakini watu wanataka kuzipata fedha kwa njia rahisi. Wanatoa ndugu zao. Angalia jinsi pesa zinavyobadilisha mtu. Kwa sababu ya kutaka kupata mahali za haraka haraka, mtu anatoa ndugu kafara, mtu anafanya hichi na hichi, mtu anaenda kwa waganga, mtu anamfanya hivi, mtu anafanya ndugu yake vile. Kwa sababu ya kitu mahali watu wanabadilika. Anania alikuwa mzuri tu pamoja na Safira. Walikuwa wakimtumikia Mungu vyema kabisa. Lakini kwa sababu ya mahali, na ndio maana hata ndani ya makanisa mengi yanavurugana kwa sababu ya kitu kinaitwa mahali, pesa za sadaka. Yaani mtu anabadilika anapoona, ndio maana nakwambia mtu ana fikra zake zinakuwa zinatumika vyema pale ambapo hajapata pesa, lakini anapoziona pesa akili zingine zinakuja, ibilisi anaingia ndani ya moyo wake, anaanza kumpangia mipango. Hey, chukua hizi pesa, fanya hivi, hey, tumia hivi, 1 2 3, si walitoa sadaka na nyinyi ndio unakuta wachungaji ndani ya makanisa, kanisa linavurugika kwa sababu ya nini? Ya mahali. Kila mtu anataka mimi nitachunga hiki, mimi nitachunga hiki, mimi nitachunga hiki. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mtakufa vibaya. Mtakufa vibaya kwa kuiba mali za Bwana. Wewe unayefanya kazi, jaribu kuwa unatoa fungu la kumi. Wewe ambaye Mungu alikusaidia umenunua nyumba Marekani, jaribu kuwa unamtolea Bwana fungu la kumi, kwa sababu kuna watu ambao hawajawezeshwa hata kununua nyumba. Kuna watu ambao hawajawezeshwa hata kununua gari Marekani. Kwa hiyo jaribu kuwa unamtolea Bwana ili usiwe mwizi ambaye hujijui, kwa sababu utakuwa unamuibia Bwana Yesu mahali yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mahali za Bwana. Hela zisikubadilishe. Hela zisikufanye ukawa na kiburi, kwa sababu mtu ambaye ana fedha nyingi na mahali anakuwa mtu wa kiburi, kwamba mimi nilicho nacho mwingine hawezi akakuwa nacho. Hapana, sio cha kwako, ni cha Bwana. Alikupa kwa sababu unaishi hapa duniani, inatakiwa uwe na mahali, uwe na usafiri wa kutembelea, uwe na nini. Kwa hiyo unasaidika tu kwa sababu wewe ni msafiri katika dunia hii. Sasa usifikirie kwamba ni vya kwako, unavitumia kwa sababu inakupasa uvitumie, kwa sababu unaishi bado kwenye dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ambaye Mungu amekusaidia katika njia tofauti tofauti, jaribu kuwasaidia na wengine. Pendaneni ninyi kwa ninyi. Ambaye hana pendo huyo hajamjua Mungu. Kama huna pendo haujamjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuache kuwa wezi wa mali za Bwana, tusibadilike badilike tunapoona fedha. Vijazavyo ulimwengu huu ni mali za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali tena nasema za Kristo, sio zetu sisi. Sisi ni wapitaji katika dunia hii. Tusiwe kama Anania na Safira, tusiwe kama wana wa Eli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe hivyo. Tusikuje kuwa watu wenye tamaa kama vile Kaini na Abeli. Kaini alipoona Abeli amependwa sana na Bwana kutokana na sadaka ambayo imempendeza Bwana, Kaini alichukua akamuua ndugu yake, akamwaga damu kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya wivu. Kwa hiyo hata dunia sasa watu wanafanya hivyo vyote kwa sababu ya kitu ambacho kinaitwa fedha, kwa sababu kitu ambacho kinaitwa mahali, watu wanabadilika. Usibadilike, sio vya kwako, ni mali za Bwana. Ndege warukao angani, samaki wa baharini, wanyama watembeao katika nchi, vyote ni mali za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kwamba kwa siku ya leo nataka nikwambie usibadilike kwa sababu ya kitu pesa. Sijasema usiwe na pesa, kuwa na pesa, tafuta pesa, lakini Biblia inasema kwenye Mathayo 6:33 kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Ina maana kwamba Mungu ukimtafuta kwanza, haya yote ni rahisi sana kuyapata, na lakini unapoyapata yatumie kwa utukufu wa Mungu, ili mahali za Bwana uzitumie kwa akili, kuwa unamtolea Bwana fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali za Bwana ni za kwake. Usibadilike kwa sababu ya pesa. Ulikuwa mtu mwenye akili kabisa nzuri sana, lakini ulipopata fedha umebadilika. Acha kubadilika. Pesa ni ibilisi. Sijasema usiwe na fedha tena, na kazania hilo. Sijasema usiwe na fedha. Sijasema kwamba usiinvest kwa ajili ya kupata mahali mengi, lakini unapokuwa na pesa nyingi, mtu anabadilika anapokuwa na pesa nyingi na fedha nyingi. Mwombe Mungu akupe fedha za kiasi na mahali za kiasi ambazo zitakufanya wewe uwe karibu na Kristo, kwa sababu unapokuwa na mahali mengi ni mtu ambaye, yani ni wachache sana walio karibu na Kristo walio na mahali mengi, ila ni wengi sana walio mbali na Mungu. Wanapokuwa na mali, wanapopata pesa, wanakuwa ni mbali na Kristo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tu piga picha watu waliosema watamtumikia Mungu akija huko Marekani, lakini walipofika, walipoanza kutumika kazi na kupata mataksi, wengi yaani wameachaga, waliokuwa hata watawa, waliokuwa hata wahubiri. Ni pesa tu, makazi tu, ni makazi, ni pesa. Hata kuomba Mungu mtu tena, yani kwa sababu ameshapata mahali, yuko vizuri, anaishi vizuri, yeye na Mungu ndio basi. No, unamwibia Kristo, wewe ni mwizi. Bwana Yesu aturumie sana. Wewe ni mwizi. Acha wezi wa mali za Bwana. Pesa unazozitumikia nyingi, toa fungu la kumi. Acha wezi, usio kama Anania na Safira, wewe ni mwizi. Usio kama wana wa Eli, wewe ni mwizi. Acha wezi, usibadilike kwa sababu ya fedha. Wewe ni mpitaji katika dunia hii. Vitu ulivyo navyo sivyo ambavyo vinamiliki uzima. Uzima wako upo mikononi mwa Kristo Yesu. Kwa hiyo tuache kubadilika, tusibadilike kwa sababu ya fedha. Tusiwachukie ndugu zetu na kuwaona watu wengine hawana thamani wala hawafai mbele za uso wetu, ama mbele hawafai katika dunia hii kwa sababu hawana fedha. No, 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 no. Sio vya kwetu, ni mahali za Bwana. Acha wizi. Bwana Yesu asifiwe. Ulicho nacho Mpashie mwingine kama Kristo alivyosema. Unapokuwa na nguo mbili, mpe mwingine. Hacha kubadilika, hacha ubahili, sio vya kwako. Bwana Yesu, unapokuwa na suti mbili, mpe mwingine akahubiri nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na kanzu mbili, mpe mwingine akajistiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada yangu, kaka yangu, unapokuwa na suti, suruali tatu, 10, viatu vingapi, mpashie mwingine viatu pea hata tatu. Dada yangu, unapokuwa na viatu vingi, na wewe mpashie mwingine, nani, binti mwingine pea hata 4 za viatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Acha kuwa mwizi, usibadilike kwa sababu ya fedha. Usije ukamuuza Kristo na wewe mbele za watu. Watu wengi wanabadilika katika makanisa, wachungaji, kwa sababu ya fedha. Kanisa, watu wanatiliana hata sumu, watu wanakufa kwa sababu ya kitu fedha, sadaka. Watu wanabadilika, wanamwacha Kristo, wanasahau ni wapi alipowatoa kwa sababu ya kitu pesa. Kwa hiyo neno hili likae kwangu na kwako, kutii ni bora kuliko dhabihu. Na Bwana akubariki sana. Amen.